Yesu Kristo. Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu cha leo. Tusikilize kwa pamoja neno la Mungu kutoka Injili ya Mathayo sura 23 aya 13 hadi aya ya 22. Yesu aliwaambia makutano na wafuasi wake, ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamwaachi waingie. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ole wenu viongozi vipofu, ninyi msemao, mtu atakayeapa kwa hekalu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa dhahabu ya hekalu amejifunga. Wapumbavu ninyi na vipofu, maana ni ipi iliyo kubwa? Ni ile dhahabu au ile hekalu liitakasalo dhahabu? Tena mtu atakayeapa kwa madhabahu si kitu, bali mtu atakayeapa kwa sadaka iliyo juu yake amejifunga. Vipofu ninyi, maana ni ipi iliyo kubwa, ile sadaka au ile madhabahu itakasayo sadaka? Basi yeye aapaye kwa madhabahu huapa kwa hiyo na kwa vitu vyote vilivyo juu yake. Naye aapaye kwa hekalu huapa kwa hilo na kwa yeye akaaye ndani yake. Naye aapaye kwa mbingu huapa kwa kiti cha enzi cha Mungu na kwa yeye aketie juu yake. Neno la Bwana. Katika sehemu hii ya Injili ya Mathayo, Yesu anawafundisha watu wengi ambao wanamfuata. Na katika hao watu walikuwepo pia waandishi na Mafarisayo. Hawa walikuwa ni watu wa dini, watu wanaojua vizuri maandiko, na ni watu walioheshimika katika jamii kwa sababu walieleweka kwamba ni watumishi wa Mungu. Na Yesu anatoa mafundisho haya akiwaambia ole wao hawa ambao ni watumishi wa Mungu, akimaanisha kwamba kuwa mtumishi wa Mungu ni wito, ni utume ambao mtu kati ya wengi anapewa, na hii ina maana kwamba hali hiyo ya kuitwa na kuwa mtumishi isitumike kama ndiyo hali inayojitosheleza, kwamba katika kuutafuta ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu watu wote wanaitwa wautafute, na kwamba hakuna aliyepewa nafasi kubwa zaidi ya kuingia ufalme wa mbinguni kuliko mwingine. Nafasi ya kuingia mbinguni iko sawa kwa wote, na ndio maana katika mafundisho yake mahali pengine Yesu alisema mlango wa kuingia mbinguni ni mwembamba, akiwa na maana kwamba ni mwembamba kwa wote, kila mmoja anatakiwa ajipenyeze, manake ampe Mungu ushirikiano. Kumpa Mungu ushirikiano ni kufuata maelekezo ya Mungu kadiri Mungu anavyotaka. Sasa Yesu alikuwa anawakemea hawa viongozi wa dini ambao waliacha maelekezo ya Mungu, wakawa wanawaelekeza watu mambo yao, maelekezo yao wao wenyewe. Mungu anapowaita watumishi wake ili waifanye kazi yake, anataka wale watu kwanza kabisa wabaki waaminifu kwa mafundisho ya Mungu mwenyewe, wasiongeze mambo yao wala wasipunguze mambo yale ambayo Mungu ameyaweka. Wanatakiwa wawe waaminifu kwa ile dhamana waliopewa na Mungu. Ndio maana wanaitwa watumishi wa Mungu, manake wanamtumikia Mungu, na sifa kuu ya mtumishi yoyote ni uaminifu. Manake uaminifu unabeba na unaonesha kwamba mtu amethamini dhamana aliyopewa. Na sasa mtumishi wa Mungu manake ana wajibu mkubwa zaidi wa kuthamini dhamana kubwa aliyopewa na Mungu ya kuwafundisha na kuwaongoza wenzake. Mafarisayo, waandishi walikuwa ni watu ambao wanajua vizuri Mungu anafundisha nini katika historia yote walioijua. Lakini kwa bahati mbaya waliingia katika kishawishi kikubwa, wakaitumia ile heshima wanayopewa na watu, maana walikuwa wanapewa heshima kubwa sana na watu, na wakasahau utume wao. Wakataka heshima kubwa wanayopewa na watu ibaki daima, na hivyo wakaongeza mambo yao wenyewe katika mafundisho, na pia wakapunguza mambo mengine ambayo ya kimungu. Na hivyo Yesu anawaonya, na hasa swala zima linalohusiana na sadaka, kwamba watu wamtolee sadaka, kwa sababu sadaka ni kielelezo cha kutambua uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Ni kielelezo cha kujitambua mwanadamu kwamba wewe ni dhaifu, huna huo uwezo, kwa hivyo unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo sadaka ni kile ambacho mtu amekipata kwa mapato yake halali, na anatambua kwamba bila Mungu asingepata. Kwa hivi anamrudishia Mungu sehemu ya mapato yake kama shukrani, kama kielezo cha kujitambua kwanza katika mapungufu yake ya kwamba hawezi kufanya bila Mungu, lakini pia ni kielezo cha kutambua uwezo na uwepo wa Mungu katika shughuli zake. Na hivyo anatoa sehemu ya sadaka. Na hii sehemu ya sadaka kimsingi lazima iwe ni sehemu ya muhimu, sio ile ya ziada. Sadaka ni kutoa kile ambacho ni kizuri kwako, kile ambacho unakihitaji na kile ambacho ni kinapendeza, manake usingependa kukipoteza na wala usingependa kuona kwamba kinaharibika. Hivyo unampa Mungu sadaka iliyo bora, kile ambacho bado unakihitaji. Sasa hawa waliwafundisha watu kutoa zaidi ya kile ambacho watu wanatakiwa watoe, kwa ajili wao waliona kwamba watafaidika, na hivyo wakaongezea mambo mengine ambayo si ya kweli katika maelekezo ya Mungu, na mengine wakapunguza yaliyo ya kweli ambayo Mungu anayafundisha. Kwa hivyo Yesu anawaonya na kuwaangalisha kwamba watumie vema dhamana waliopewa na Mungu. Sasa ujumbe tunaopata ni ujumbe wa kawaida kabisa na ni kwa kila mmoja wetu, kwa sababu Yesu amewakemea na kuwaita wanafiki. Bahati mbaya, unafiki ni jambo ambalo linamgusa kila mtu, sio tu kwa sababu ni kiongozi. Mtu yoyote katika nafasi yake hatakiwi kuwa mnafiki. Mnafiki ni mtu ambaye anaongea jambo moja lakini anatenda lingine. Ni mtu ambaye anaongea jambo hili lakini anawaza jambo lingine. Ni mtu ambaye anajificha katika kivuli cha jambo linaloonekana jema, lakini kumbe yeye ndi mtenda maovu. Huyu anaitwa mnafiki. Sasa Yesu anatuangalisha wote kwamba hatuwezi kumdanganya Mungu. Kawaida unafiki tunaofanya kwa wenzetu, tunaweza tukawadanganya wenzetu kwa sababu hawana uwezo wa kuona kile kilicho nyuma yetu, wala macho ya mwanadamu hayaoni nyuma yake asipogeuka. Kwa hivi tunakuwa wanafiki kwamba tunatumia mapungufu ya wenzetu kwamba hawana uwezo wa kuona ukweli katika kuwadanganya. Kumbe hatuwezi kumdanganya Mungu. Mungu ni mkamilifu. Mungu ndio ukamilifu wenyewe. Mungu anaona yote yaliyo moyoni mwetu, yaliyo ndani yetu anayaona. Mungu anajua pale tunapoongea kitu kimoja kumbe tunawaza kingine. Mungu hadanganywi kwa sababu yeye mwenyewe kwa tabia yake Mungu hadanganyi, kwa hiyo hadanganywi. Tunatakiwa tuwe wa kweli. Na Yesu alifundisha kwamba ukweli utawaweka huru, akiwa na maana kwamba ukweli juu ya nafsi yako. Mara nyingi sisi tunapoongea juu ya ukweli utawafanya kuwa huru, tunaamini kwamba kuongea ukweli juu ya wengine. Kumbe Yesu alikuwa na maana kuongea ukweli juu ya nafsi zetu wenyewe. Tusizidanganye nafsi zetu, tuwe wa kweli juu ya nafsi zetu ili tuweze kuwa huru. Hivyo basi ina maana kwamba kuwa mnafiki ni dhambi kubwa, kwa sababu tunawadanganya wengine na Mungu anatuona, na hasa katika mambo yale ambayo yatawajeruhi wengine, yatawaingiza wengine katika shida. Hawa watu walikuwa wanatoa sadaka, wanaridhisha nafsi zao, lakini kumbe walikuwa wanapewa maelekezo tofauti. Hivyo basi wao wenyewe Walikuwa wanapata uponyaji kwa sababu wametimiza kile walichokuwa wanatakiwa kukifanya. Lakini hawa waandishi na Mafarisayo ndio wanabeba dhambi kwa sababu wamewadanganya watu. Ndugu zangu, kubeba dhambi za watu wengine kwa sababu tumewadanganya ni jambo baya, ni jambo ambalo halipendezi kabisa machoni kwa Mungu. Kwa hiyo tuwe wa kweli, tufate maelekezo ya Mungu kama tulivyopewa na Mungu, tusiyapunguze maelekezo ya Mungu ili kuongeza yale ambayo sisi tunadhani yanatuletea faida. Tuhakikishe kwamba tunakuwa waaminifu katika mambo yote ambayo Mungu anatuelekeza ili tuweze kuwa na amani ndani yetu na wengine tuweze kuwasaidia, tusiwapotoshe. Tumsifu Yesu Kristo.